Ulikutanaje na Zuchu?
Zuchu mimi management yake ilikuja ikanicheki cause walikuja wakacheki like alikuwa anatafuta trainer ambaye anaweza akamfundisha boxing na nini, kwa akaja akanicheki and then nikasema okay fine, ngoja niende nikafanye naye kazi, unajua, yes, hivyo, yeah.
Aliyeko approach ni Diamond mwenyewe, Salam, Babu Tale ama meneja yake Zuchu yule wa kike?
Ni manager yake Zuchu. Yani ukiongelea management ya Zuchu tunaongelea manager yake na hivyo yani. Unajua, yeah.
Wewe na Zuchu hivi sasa mna muda gani kwenye ufanyaji kazi wenu?
Almost a year right now tunafanya kazi pamoja. Yeah.
Safari yenu ilikuwaje? Ulifanya kama volunteer mara ya kwanza ama mliingia makubaliano kwamba tunalipana pesa?
Safari yangu bi tulikubaliana kabisa like tunalipiana official like gharama kabisa, like okay fine, mimi nakuja kuwa like professional trainer kwako and you need like to pay me this amount, unaona vitu kama hivyo. Kwa yeah, kwa hivyo.
Okay, nice. Mnalipana let's say kwa kazi ama kwa mwezi?
Kwa mwezi, because I'm a professional, I like not like professional, I can say like what yani niko official trainer kwake, so hivyo kwa safari zake like mfano labda anaenda kufanya show na nini, so she need like to look fit and nini stuff kama hizo, kwa mimi ndo I used to train her.
Ushakusafiri naye kwenda nje ya nchi?
Ah, hapana, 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 hapana.
Mkoa gani ambao ushakusafiri naye hapa Bongo labda?
Hapana, the training what we did like tunafanya home, unajua zile sessions za home tunakuwa hivyo yani like kwamba okay fine, me next year au I mean next month like nafanya show sehemu fulani, so we just use like ku train vile vitu ambavyo anaenda kuvifanya, vitu kama hivyo, kama kimfano unavyoona kama kwenye Simba Day alichokifanya, kwa hivyo
So ulimtrain kwenye Simba Day before hajaenda kuperform?
yeah.
Yale mafunzo ya Simba Day. Uliamini kwamba Zuchu angeweza pale kuteremka katika ile kamba pale?
Yeah, I trust her because she's fit, because she always like anapenda kutrain, unajua vitu kama hivyo. So always like yani ana keep pushing herself and no matter like me, hata kama nikimwambia like ah bwana tufanye kitu fulani, hata kama ni kigumu, yani yeye she always like keep pushing, unajua vitu kama hivyo. Kwa inanipa mimi moyo wa kufanya jambo kubwa zaidi, unajua vitu kama hivyo. Yeah.
Wakati Zuchu anakuletea idea ya kushuka pale Taifa vile, ulipokeaje kama trainer wake?
Most unajua mtu akikuletea idea mpya mara nyingi sana unajazia, unajua zi like kwamba hiki kitu kwa nini tusifanyie hivi, kwa nini tusifanyie hivi, kwa sababu tulikuwa tunaangalia idea tofauti tofauti ambazo jinsi gani anaweza kaingia pale, unajua vitu kama hivyo. Kwa tukaona okay, this is the best idea, kwa sababu kama mtoto wa kike kufanya kitu kama kile, unajua ni kitu kikubwa sana, unajua zile kwa kinaonyesha like kwamba how she's strong, so vitu kama hivyo, yeah.
Kwa nini ukimshauri pengine atokee kwa pale mwanzoni mpaka katikati ya uwanja? Kwa nini ukumshauri kwa kitu?
You know the distance, we talk about distance kwa sababu distance ya kutoka katika mwanzoni mpaka katikati ya uwanja ndio it's too far, so vitu kama hivyo. Kwa that's why tukaona okay fine, let's try kutafuta kitu fulani short and then nice, and you see it na ameperform vizuri sana. Yeah.
Kuna kipindi fulani Zuchu alionekana amenenepa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walipambana kurudisha mwili wa Zuchu katika ile level ambayo yeye anayo hivi sasa.
Yeah, I'm the one, yes, did that. Yeah.
Wanasema kufanya kazi na wasanii kuna faida kwenye kutengeneza brand, lakini wasanii hawalipi vizuri. Ukweli kwa vipi?
Ah, kuhusu kweli mi boss wangu she's the best, she did her best and she paid me very well. Katika bosi wangu ambaye anafanya malipo yake vizuri na hakuna longolongo, she's the best, yani, no compliment for that, yani hivyo.
Unafikiri Zuchu amezidi wapi wasanii wengine kwenye muonekano, kwenye kuperform kama trainer wake?
She creative it like always like yeye anafanya vitu ambavyo vinawashangaza watu wengine. Unajua ukiongelea kama kitu kama kile alichokifanya kwenye Simba Day, unajua kuna ile usubutu wa kufanya kitu, unajua kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye mara nyingi ana usubutu, anafikiria kitu and then ana keep energy on that and then anafanya. So that the good things about her, yani anapenda kuwa tofauti, unajua vitu kama hivyo. Yep.
Kuna wasanii wengi ambao wanafanya mazoezi. Kuna wasanii ambao sio kwa approach wachana na Zuchu ulifanya nao kazi.
Ah, hapana, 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 kwa sababu mimi mara nyingi sijikiti sana kwenye media and what I did like nakuwa basically kwenye masuala ya Instagram, my Instagram only, like I just posting. Nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini siwezagi kupost like hey, namtrain msanii fulani na nini. Hata wewe mwenyewe like umejua kwamba mimi na train na Zuchu kwa sababu amepost video like na train naye kwake, that's what I'm umejua, lakini most like siposti kwamba nafanya kazi na mtu fulani yani hivyo.
Ni Zuchu akuposti ama hautaki kupostiwa?
Ah, sio kwa sababu unajua you need to put your brand, like hutakiwi kufanya kazi na mtu alafu ukaanza kusema em ni post, em nifanyaje. No, yeye anahitaji kuona okay fine what you did and aka appreciate and then akakusupport, unajua, kwa sababu mimi Zuchu ni kama sister wangu, kama bosi wangu, unajua eh. Kwa hiyo kuna sometimes anafanya vitu kama kunisupport, unajua. Kwa hiyo ndo what she did there, yani kwamba amepost ile video na kunitag na nini, kwa sababu ameonyesha kunisupport, yani like okay fine, umefanya the best, umefanya hiki na hiki na hiki kwa muda fulani, let me support you this, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo I'm glad for that and I'm so thankful for her, yani hivyo. Yeah.
Vizuri. Bwana Gertrude Mwita ni trainer yake pia wewe?
Yeah, nafanya naye training, yes.
Anasema ule mmanili wako yuko vizuri bwana.
Kivipi yani?
Umemuona alivyoumbika vile.
Yeah.
Haikupi tabu ile?
Hapana, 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 hapana. Kwa sababu mi Gertrude is my sister yani. Yeah, 'cause since way back like sisi tumeanza kutrain toka 2017 nakumbuka. Because we train in a local gym hivyo, tuna train, tuna train, so we have like in and out, in and out hivyo mpaka now yani.
Kama amesimama kwa level yake.
So she's yeah. So hivyo kwa we take like sister and brothers, so hivyo we have a respect.
Bana, kuna zile story kwamba matrainer mara nyingi unajua tena mna train madada zetu na nini, mambo yanaenda mbali, mnakuwa mnatoka na wateja zenu wa kike, wengine wamekuwa wameoa, that's why imeletea baadhi ya ngoma, baadhi ya ndoa kuvunjika. Ukweli uko vipi? Ni kwamba sometimes wateja wenyewe wana approach.
Ah, hiyo kusema kweli ni the way unavyojiweka, kwa sababu if kama you understand like you are what I mean you are professional, you need to keep your levels, unajua zile and standard, na ukijaribu kumweka mteja kwenye zile habari za kumfanya yeye aingie zaidi kwenye masuala mengine, ndo that stuff zinatokea vitu kama hivyo. Lakini you try to work in a professional way, yani usijaribu kuwaweka watu like kwamba ah, bwana mimi ili unajua zile vitu kama hivyo. Yani it's not for only trainers, lakini hata watu ambao wananyanyua vyuma tu kawaida, yani kuna mentality fulani hivi kwamba ya kusema okay fine, natafuta mademu kwa sababu ya mwili. Unajua most ya watu wengi wameingia kwenye industry ya mazoezi kwa sababu nikipata mwili nitakuwa na dem na nini na vitu kama hivyo, lakini that is not true. Yani you need to train like you a health part on you, unajua zile vitu kama hivyo, yeah.
Usha kutongozwa?
On that I can't say anything. Yani hivyo.
Yaani kwamba mteja bana, unajua bana Muller, mimi kuna vitu fulani na vipendo kutoka kwako, muonekano na nini na nini, isha kutokea hiyo hali?
Hapana. Na kwa nini hapana? Ni kwa sababu the way I put my standard. Yani mimi urafiki wa kwangu mimi na mteja na uwekaga kwenye kazi tu. Unajua kuna zile habari you finish kufanya mazoezi na mtu, unataka kumcheck at night, unataka kufanya hivi na vitu kama hivyo, you just try to care, yani vitu kama hivyo. So hiyo inamfanya mtu yani awe in kwako, unajua. Lakini ukishindwa kushow vitu kama hivyo, kidogo inakuwa ngumu sana mteja kuonyesha zile, unajua vitu kama hivyo.
Nice, vizuri. Tumalize na haya machache. Sasa hivi kumekuwa kuna comment nyingi kwa wasanii wengi kujenga muonekano na nini na nini, na mara nyingi inakuja katika swala la wasanii watatu, Alikiba, Harmonize na Diamond. Katika watatu nani ana muonekano wa kijimu, ile muonekano ambao kaujenga vizuri kama trainer?
Ah, swali lako kidogo yaani sidhani kama naweza kalijibu kama unavyolihitaji.
Tuwanyambue moja moja. Diamond ana muonekano wa kisanii kwa body lake lilivyokaa, six pack nini na nini.
Muonekano wa kisanii ukiongelea vipi yani?
Tunasema ule muonekano wa kijimu.
Yeah. He is, yeah. And he is look good.
Ana maintain mwili wake vizuri, zile cuts nini, six pack, back nini na nini na nini, yako vizuri hayo mambo.
Yeah. Yani everything is good kwa sababu ukiangalia hata mimi before nataka kuanza mazoezi, he's the one who inspired me to kufanya mazoezi, unajua. So he's the best always on me, yani vitu kama hivyo. Yeah, kuhusu swala muonekano, he's good, yeah.
Harmonize vipi?
Harmonize naye yuko poa kwa sababu kuna kipindi alikuwa mnene, unajua vitu kama hivyo, and then he used like to train, alafu amebadilika yani haraka kwa unajua kutoka changes aliyokuwa Harmonize mpaka sasa hivi alivyo, no. It's a big stretch, unajua unachokiongelea ni kwamba ni work moja kubwa sana, unajua. Kwa hivyo and it's not easy yani kubadilika kiasi kile. Na sasa hivi kakata mchizi, unajua, yani yuko poa sana.
Ungepata nafasi ya kumtrain Harmonize, angepungua zaidi na kujenga muonekano zaidi pale ambapo alipo leo hii?
Ah, sidhani kama anatakiwa kupungua zaidi ya pale kwa sababu naona pale alipokaa ni yuko fit zaidi, yani naona yuko sawa kabisa kwa sababu muonekano wake uko vizuri sana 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 sana, yeah.
How about Alikiba?
Alikiba also is good. He's good, yeah. He's looking, yani ana look poa sana, yuko poa.
Bro Denzel anafanya kazi vizuri.
Yeah. He's best, he's the best, he's the best. Na he tried to push kazi yake iwe bora zaidi na naona anavyopambana kwa hivyo, yani he's good and hivyo.
Bwana Muller, mimi tumemaliza. Cha mwisho cha kuambia Tanzania.
Cha mwisho kwa Tanzania, I need to talk about me, yani kwamba I'm a professional trainer and nimesomea hichi kitu kwa yani I like kupata watu wapya, unajua zile kufanya nao kazi, unajua watu tofauti tofauti. And if kama unakuja kujoin on my program, because I have a new program ambayo ina deal na watu ku lose, ku gain na vitu kama hivyo. So if you come and join on my program, it's be the best, yani itakuwa umepata mafanikio yani. And I have watu ambao wanafanya nao kazi. And kikubwa, like watu wanaweza kaenda kwenye my Instagram page Muller Fitness, YouTube channel Muller Fitness hivyo. So yep.